Technical foul. Technical foul wake mwishoni mwa msimu. Ana perform kweli kweli, anaonyesha kiwango cha hali ya juu. Unajua wachezaji wakiwa wanakaribia kumaliza mikataba, all the time huwa wananunua mkataba kwa sababu anajua ataingia mezani. Akiingia mezani anahitaji kupata mkataba mnono, unajua. Na Pacome alikuwa anapata almost kama milioni 16 15 za Kitanzania. So kama unarudi mezani hauhitaji tena milioni 16, unahitaji milioni 30, 20, 25. Ita depend na dola inasoma vipi. You see? Sasa huwezi kupata hilo donge nono kama una underperform. Ndio maana msimu uliopita tuliona Azizi ananunua mkataba mpya, amepewa mkataba mpya, amedrop. Umeona eh? Tumeona hata Europe Marcus Rashford wakati anamaliza mkataba wake na Man United, performance ilikuwa ya juu kweli kweli, akapewa mkataba, amepoteana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wakiwa wanakaribia kumaliza mikataba huwa wana perform katika misimu yao ya mwisho ili kuweza kununua mikataba. Kwa mfano pia ukimtazama mtu kama Fabrice Ngoma sasa hivi, Ngoma mkataba wake unamalizika mwezi wa 6 tarehe 13. Kwa hiyo lazima anunue mkataba mpya. Anajua watu wataka kukaa mezani kuweka pesa ya kawaida ili kuwashawishi kuweka pesa ndefu, lazima ununue mkataba. So iko hivyo guys. Huyu anasema Yanga unaionaje? Nimeizungumzia kinaga ubaga aina ya football ambayo wanacheza. Huyu anasema usiondoke bila kumzungumzia kocha aliyefukuzwa, kocha aliyefukuzwa, kocha aliyefukuzwa, kocha aliyefukuzwa, kwa maana ya coach Gamondi au unamaanisha nini? Maana sija kusoma vizuri ya. Huyu anasema chambuzi la kafu anaitwa Hajaka TZ. Huyu anasema tetesi, it's okay, nitazungumzia tetesi za usajili. Lanso, ni kweli.